Tunaendelea katika sehemu ya pili katika simulizi yetu hii nzuri, yani Nilirithi Uchawi, ambapo katika sehemu ya kwanza tuliishia Fadiga akiwa anazungumza na Fauzia kuhusiana na mambo ya utajiri. Je, alikuwa na mazungumzo ya nini? Ni kusihi tu twende sambamba katika sehemu ya pili tupate kufahamu zaidi. Fauzia, hayo masiala sasa. Mama yangu kafariki, utajiri sijaupata, na bado wewe umeenda kuolewa na baba yangu. Sasa hapo mimi faida yangu ipi? Au nataka nitangazie sasa ulimwengu mzima kile tulichokifanya, haswa wewe? Maana naona sasa sina cha kupoteza tena. Fadiga, acha ukoro. Kwa hiyo ulitaka niolewe na wewe ili nigundue nini? Nikwambie kitu, sitaki mazoea kuanzia leo. Yaani kama unataka kuishi ni heshimu kama mama yako mdogo, au kama unataka tuwe na mahusiano ya siri, ila sio kama unavyotaka wewe. He he he. Kwa hiyo Fauzia, swala la utajiri ndo basi tena? Achana na masuala ya utajiri. He, vipi kuhusu mama yangu tuliyomtoa kafara, atarudi? Fadiga, huo ni ujinga wako wewe. Mimi nilichokuwa nakitaka nimekipata, kwa hiyo sitaki kunisumbua. Fauzia, sikubali. Kesho namwambia baba ukweli wote, na pia natangazia watu wote kile kilichopelekea kifo cha mama. Haiwezekani nakwambia. Okay Fadiga, mimi nipo. Kama mimi Fauzia mjukuu wa Limweni, basi utafanya kile unachotaka kufanya. Hayo yalikuwa mazungumzo ya kaka Fagda na mama mdogo ambayo niliyasikia kwa masikio yangu. Kwanza nilijikuta nimeanza kutetemeka, hata miguu yangu ilipata ganzi ya ghafla. Yaani, sikuamini kama kaka anashirikiana na yule mama mdogo kupelekea kifo cha mama. Kiukweli nilichanganyikiwa. Yaani machozi yalianza kunitoka upya. Kwanza sikuenda tena ndani, yaani hasira tu. Nilijikuta nakimbilia kwenye migomba kwenda kukaa pale huku nikiwa nalia tena kwa sauti. Nililia mpaka panakucha. Yaani asubuhi ilifika huku macho yangu yakiwa yanauma kwa machozi. Nilikuwa na hasira huku nilitoka pale kwenye migomba na kuelekea nyumbani, huku nikiwa nimepanga kuzimaliza hasira zangu kwa kaka Fagida. Baada ya kufika pale nyumbani, nilimkuta mke wa baba akiwa anafagia uwanja, huku baba akiwa ananoa jembe lake kwa ajili ya kuelekea shambani. He, maajabu leo. Neli, umewahi kuamka hivyo? Embu waamshe na kaka zako humo ndani, waambie kumekucha shambani. Nikiwa naingia ndani nilimsikia baba akinipa maagizo. Kwanza nilimkata mama mdogo jicho kali mno, tena kwa hasira, huku nikiwa natamani nimmeze. Baada ya hapo niliingia ndani bila kumjibu baba neno lolote. Moja kwa moja nilienda mpaka kwenye chumba ambacho kaka Fagda na Damino walikuwa wamelala. Kaka Fagda, kaka Fagda, nasema leo nakuua. Fagda! Nikiwa na hasira baada ya kuingia chumbani, nilimrukia pale alipolala kaka Fagda na kuanza kumtwanga ngumi kwa hasira. Basi makelele yale yalimshtua hata kaka Damino toka usingizini. He, Nelia, ndo nini hivyo? Embu ondoka hapo. Nikawa nimemkalia kaka Fagda huku naendelea kumpiga na vingumi vyangu ambavyo vilikuwa havina hata nguvu. Kaka Damino aliongea kwa ukali na kunisukuma, ila nilishangaa pamoja na kumkalia juu kaka Fagda na kumpiga vile vingumi vyangu, alikuwa hata ashtuki wala kutikisika. Basi Damino ilibidi amfunue kaka Fagda na kuanza kumwamsha, ila alionekana Fagda hata atikisiki wala kushtuka. He, Nelia, umemfanya nini? Mbona hashtuki? Damino baada ya kuamshwa na kaka Fagda bila mafanikio, ilibidi sasa anigeukie na kuniuliza, huyu ni muuaji, kaka Fagda ni muuaji. Nikiwa natetemeka huku sielewi kipi ni kipi, niliongea maneno ambayo hata hayaeleweki, na maneno yangu yalimfanya Damino amuite baba kwa nguvu. Ndani ya sekunde mbili baba na mama mdogo Fauzia walikuja mle chumbani wakiwa wanakimbia. Baba, sijui Neli akamfanya nini kaka Fagda, haamki kabisa. Baada ya baba na mke wake kufika, Damino alitoa umbea wake.
Basi baba alimsogelea kaka Fagda na kujaribu kumwamsha, lakini kaka hakuamka. Baba alipopima mapigo ya moyo nilimuona anashtuka. Baada ya hapo alinikata jicho na kuniangalia kwa hasira, huku mwili mzima ukiwa unatetemeka. Nelia, umemfanya nini kaka yako? Hebu nijibu haraka kabla sijakufanya kitu kibaya, nadhani unanijua vizuri. Baba akiwa anatetemeka mwili mzima aliniuliza kwa hasira, ila nilijikuta mdomo wangu umekuwa mzito. Kwanza nilikuwa siamini kama mimi ndio nimeua. Nilimwangalia mama mdogo kwa hasira. Nilikumbuka mazungumzo ya usiku kati ya kaka na yule mwanamke. Basi nilijikuta chozi limeanza kunitoka. Nilitaka nimueleze baba kila kitu kuhusu yale niliyoyasikia, ila mdomo wangu ulikuwa kama umefungwa gundi. Yaani nilijikuta machozi tu ndio yananitoka. Nilishindwa kujibu chochote. Kwa hasira baba alinishika mkono na kunitoa kule chumbani. Alinipeleka pale nje. Baba alinivuta mpaka karibu na zizi letu la ng'ombe. Alichukua fimbo kubwa ambayo kaka Damino alikuwa anaitumia kuchungia ng'ombe. Bila kuniambia ukweli, Nelia, na kuua. Umemfanya nini kaka yako? Kwanza wewe hujawahi kuamka alfajiri sana kama ulivyoamka leo. Hebu niambie umemfanya nini? Baba akiwa ameshikilia fimbo ile ndefu na nene aliniuliza. Ila kila nikijaribu kumjibu baba, nilijikuta nashindwa kutokana na uzito ambao mdomo wangu ulikuwa nao. Hakika baba alinipiga mno siku hiyo, tena vibaya mno, mpaka nilijikuta nimezimia bila kupenda. Yaani kipigo kilizidi kiwango. Nilikuja kuzinduka usiku wa manane nikiwa nimelala tena. Nilikuwa nimelala kwenye zizi la ng'ombe. Kila sehemu ya kiungo changu nilikuwa najisikia maumivu. Nilijaribu kujiongelesha mwenyewe nione kama maneno yanatoka. Niliona mdomo wangu upo sawa na maneno yalikuwa yanatoka. Basi nilikurupuka usiku ule ule na kutoka mpaka nje. Nilielekea kwenye mlango wa nyuma wa nyumba kubwa na kuanza kugonga kwa vurugu, huku nikiwa namuita baba. Lengo langu lilikuwa ni kutaka kuongea ukweli. Ni kweli baba alitoka mpaka nje, ila alikuwa kaambatana na yule nisiyempenda, yaani mke wake. Baba nilimuita baba na kutaka kutoboa siri, ila nikajikuta kigugumizi cha ghafla, yaani maneno hata hayakunitoka. Pumbavu zako wewe, sitaki kukuona hapa nyumbani. Yaani umeniulia mwanangu ninayemtegemea, halafu unanipigia makelele. Baada ya baba kuona namtumbulia tu macho pasi na kuongea chochote, alinisukuma. Baada ya hapo aliingia ndani. Nilisukumwa kwa nguvu kiasi kwamba nilidondokea mkono vibaya mno. Yaani mkono wangu uliteguka na nilipata maumivu yasiyo ya mfano. Niliendelea kutulia tena mule zizini huku mwili mzima ukiwa unaniuma. Yaani ilikuwa ni homa kali kweli kweli. Nikawa nipo ndani ya zizi huku nikiwa sina hata usingizi. Niliona kuna kundi kubwa la watu kama 10 hivi wanafika pale nyumbani. Wengine walikuwa wanaume, wengine wanawake, huku wakiwa ni rika tofauti tofauti. Baada ya kufika pale nyumbani, kwanza walizunguka nyumba yetu kama mara 5 hivi. Baada ya hapo walianza kucheza kuzunguka mduara. Nilihisi naota ila nipo najisikia, na kujigeuza niligundua ile sio ndoto. Nilitaka nitoke mule zizini ili niende nikawaulize wao ni kina nani. Ila kabla sijafanya hivyo, niliona mama mdogo akiwa anatoka ndani huku kamshika kaka Fagda mkono, anatoka naye ndani. He, ina maana kaka Fagda hajafa? Nakumbuka nilijiongelesha mwenyewe tena kwa sauti mpaka nilizishtua ng'ombe mule zizini. Nilikuwa naona vyema kabisa kutokana na mwezi ambao ulikuwa unamulika kama mchana. Mama mdogo aliwakabidhi wale watu kaka Fagda. Baada ya hapo niliona wakimbeba juujuu na kuanza kuondoka naye. Nilitamani nitoke mule zizini kwenda kuwauliza maswali ambayo nilikuwa najiuliza, ila niliogopa mno na kuna roho tu iliniambia vunga. Basi nilimuona mama mdogo akirudi ndani na wale watu walianza msafara wa kuondoka. Ila kuna kaujasiri kalinijia na kuniambia niwafuatilie wanakompeleka kaka Fagda.
Nilitoka ndani ya zizi na kuanza kuwafuatilia hatua kwa hatua. Safari ya watu wale ilikwenda kuishia makaburini. Baada ya hapo sikuona tena walikoelekea. Yaani niliacha kuwaona kabisa. Nilitaka niamini kwamba ni ndoto, ila kila nilipokumbuka kwamba sio ndoto nilijikuta machozi yananitoka. Basi nilirudi pale nyumbani na kwenda kutulia kwenye zizi tena. Palikucha mpaka asubuhi kabisa. Ikiwa ni asubuhi, nilianza kuwaona baadhi ya wanakijiji wakiwa wanajongea na kuja pale nyumbani, huku vilio vya watu vikisikika ndani. Nilishangaa na kujiuliza wanalilia nini? Nikiwa mimi nilimuona kaka Fagda usiku tena akiwa mzima kabisa, ila bado sikupata jibu halisi. Nilihisi huenda ni tatizo jingine ukiachana na kifo cha kaka. Kadri dakika zilivyosogea, ishara za kwamba pale nyumbani kuna msiba zilizidi kujionyesha, na hivyo ilitokana na wamama kuja na kuni, wengine wakiwa wamebeba maji. Nilikuwa kama kichaa hivi, kila mtu alikuwa ananiangalia kwa hasira. Nilihisi huenda ni kutokana na harufu zangu za samadi ya ng'ombe iliyotokana na mimi kulala ndani ya zizi. Da, huyu dogo fala kichizi aisee. Yaani kaamua kutulia kapteni wetu. Mchezaji tunalo litegemea hapa kijijini aisee. Inauma mno. Nikiwa nazidi kushangaa shangaa kwa masikio yangu nilisikia kuna majamaa wakiwa wananizungumzia mimi vibaya kwamba nimemuua. Muda huo walikuwa wananiangalia kwa macho makali mno. Kwanza nilishangaa kwa nini wanasema nimemuua kaka Fagda wakati mimi nimemuona kwa macho yangu usiku, tena akiwa hai kabisa. Kiukweli sikuelewa dunia inaendaje. Niliamua kuelekea ndani ili niende nikajionee huyo kaka Fagda anayedaiwa kafariki. Ila nilipofika tu mlangoni nilimuona kaka Damino akiwa anatoka huku akiwa na hasira. Yaani alikuwa kakunja sura, utadhani anataka kunitia mfukoni. Unaenda wapi mpuzi wewe? Nakwambia unaenda wapi au unataka kuua mwingine? Akiwa anafoka kaka Damino alinisukuma kwa hasira. Basi nilisikia watu wakiwa wanaongea kwa kufoka. Yaani kila mtu alikuwa anaongea maneno akiwa ananinyoshea mimi mkono. Na kaka Fagda alikuwa ni mashuhuri pale kijijini na umaarufu wake ulitokana na vipaji vyake vya kucheza mpira na kucheza ngoma za asili. Yaani mashindano yote ya vijiji kwa vijiji, kijiji chetu kulikuwa kinashinda kutokana na ubora mkubwa ambao kaka alikuwa anatoa kwenye timu ya kijiji. Kwa hiyo hasira za wanakijiji zilikuwa juu yangu baada ya kusikia mimi ndo niliyehusika na kifo cha Fagda. Yaani kila wanakijiji walikuwa wananiangalia kwa jicho la kunifanyia ubaya. Basi mimi nilikaa pembeni nikiwa na harufu zangu za mavi ya ng'ombe, huku nikiwa na bubujikwa na machozi. Nilikuwa natamani iwe ndoto, ila ndo ulikuwa uhalisia wenyewe. Nilikaa pale mpaka majira ya mchana, na pale nyumbani palikuwa na mafuriko ya watu. Maana sio wanakijiji tu waliohudhuria msiba wa kaka, mpaka watu kutoka vijiji vya jirani walikuja kuhakikisha kama kweli kaka kafariki. Maana alikuwa ni mtu na jina lake, akiwa anafahamika karibia vijiji vyote vya ukanda ule. Maiti ya kaka ilitolewa ndani na kuwekwa nje kwa ajili ya kuagwa. Mimi nilikuwa siamini kama kweli yule ni kaka kafariki, na hiyo ilitokana na kwamba kaka Fagda nilimuona usiku akiwa anachukuliwa na watu. Basi ili kujihakikishia wanakijiji wakiwa wamepanga mstari kwa ajili ya kupita kuaga mwili wa marehemu, hata mimi nilijipenyeza kijanja kwenye mstari na kwenda kumuona marehemu. Ilikuwa ni kaka Fagda mwenyewe akiwa ndani ya jeneza. Hakika niliona ni maajabu saba ya dunia. Nilijiuliza, yule aliyechukuliwa usiku ni nani? Ila sikupata majibu ya haraka. Mambo bado yanazidi kuwa ya moto. Binti Nelia anazidi kuwa katika mitihani migumu. Ni ipi hatima yake?
Nikusihi tu usiache kufuatilia sehemu ya tatu ili kujua nini nikitaendelea baada ya Nelia kujua Fagda kweli kafariki na yeye anakumbuka usiku amemuona kaka Fagda akiwa mzima na kachukuliwa na watu. Nikusihi tu usiache kufuatilia sehemu ya tatu, lakini pia usisahau kusubscribe Mr. Love Simulizi. Jina langu ni Matilda Baltazar. Asante na kwaheri.